Kwa jina naitwa Joshua Edward, ni afisa habari na mawasiliano kutoka taasisi ya Tulia Trust, na siku ya leo imempendeza Mwenyezi Mungu, tupo kata ya Mabatini kwa mzee hapa ambaye tumekuja kumtembelea na kumuona, na hii taarifa tumeipata kutoka kwa Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, ambaye baada ya kuzipata hizi taarifa kutoka kwa wananchi ama wakazi wa eneo hili kwamba kuna mzee ambaye ana uhitaji. Baada ya kupata hiyo taarifa, alipotutaarifu sisi vijana wake kwamba tuje tumtembelee na kumuona mzee wetu. Na siku ya leo imempendeza Mwenyezi Mungu, tumefika na kuweza kuona hali ilivyo, na baada ya kufika tumefanya usafi nyumba nzima kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki, kwa sababu mazingira aliyokuwa na anaishi ni mazingira magumu. Kwa mtu mwingine ukimweleza kwa kawaida hawezi kuelewa, lakini yule ambaye amefika eneo hili anajionea picha halisi ya mzee kwa namna mazingira yake yalivyo. Kwa hiyo tumefanya usafi nyumba nzima na kupiga dawa ya kuua wadudu, kwa sababu kwenye nyumba, chumba hicho anachokaa mzee anajisaidia hapo hapo na vitu vingine anafanya. Kwa hiyo kidogo ukijaribu kutazama inahuzunisha kwa namna ambavyo anakuwa anaishi, kwa sababu pia hata kula kwake inakuwa ni changamoto. Ni mzee ambaye hana uhakika kama asubuhi ataiona ama mchana, kulingana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo sisi Tulia Trust leo tumeleta godoro, mto kulalia, mashuka, blanketi na vyombo vingine ambavyo vitamsaidia kwenye kwa mazingira haya, kwa sababu vile vilivyopo vilikuwa kidogo ukiangalia hata kwa matumizi ya mtu mwingine hawezi kuvitumia kwa mazingira yalivyo. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tutaendelea kuja kumtembelea mzee, na tuna plani sasa, nafikiri ndani ya siku 2 hizi kusakafia nyumba nzima kwa ndani na kumtengenezea choo kizuri kwa ndani ili aishi mazingira ambayo ni rafiki. Kama ambavyo unaona mzee anatembea kwa kutumia mikono. Kwa hiyo hata anapokwenda toilet anatumia mikono. Kwa hiyo mazingira yanakuwa sio rafiki kiafya, na anaishi mwenyewe, anaweza akajishika usoni na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani bora zaidi ambayo itamtengenezea mazingira rahisi kwa yeye kuishi, lakini pia afya yake ni muhimu zaidi. Kwa hiyo naomba wadau kama wapo wanaweza kujitokeza ili tuungane kuweza kumsaidia mzee wetu.
Mimi ni Angetile.
Angetile nani?
Kayumba.
Naam.
Furaha.
Ndio. Leo wameleta vitu hivi, unasemaje?
Nashukuru. Nashukuru. Navipokea. Asante. Nashukuru kwa mikono miwili. Namshukuru Tulia.
Naitwa Ajuai Sifania Kyando, mwenyekiti wa mtaa Kisonga. Hapa nazungumzia swala moja, swala la TASAF. Swala la TASAF imekuwa tatizo sana kwenye mitaa yetu. Kwa sababu moja, hatuelewi michakato ya TASAF inaendaje. Wahitaji kabisa, wahitaji ambao wananchi wanawapendekeza na hali zao ukiziona ni mbaya zaidi, wanatolewa kwenye mifumo. Lakini watu ambao wana uafadhali wa maisha, wana watoto wanawasaidia, wamo kwenye TASAF wanachukua pesa nyingi sana. Lakini wale ambao kabisa kabisa hawajiwezi, hasa wengine vilema, lakini hawapo kwenye mpango wa TASAF, wametolewa kabisa, hawapo na wajengi hata mara moja. Kama mwenyekiti ushapeleka majina la wahitaji rasmi wa TASAF, kusema hawa wanahitaji kuwa kwenye mpango wa TASAF, lakini hawapo, hawakutolewa, wanasema mchakato ushapita. Sasa tunashindwa tuelewe vipi mpango wa TASAF wanachakata vipi bila kuuliza wenye vitu wa mitaa kwamba hawa tuliowatoa wanastahili au hawastahili. Wanatuletea tu majina, hawa ndio wamepita na haijirudii tena. Tunashindwa cha kufanya. Ndio maana inabaki sasa hawa wahitaji wa TASAF wengine waliobaki, inabaki ni mzigo kwetu sisi viongozi, mzigo kwa mwenyekiti, mzigo kwa balozi, mzigo kwa majirani na mzigo kwa diwani. Baada kusema tupite saizi nyumba kwa nyumba ambao wako kwenye mpango wa TASAF, mwenyewe mtashangaa kwamba huyu mzee hayupo kwenye mpango wa TASAF, afu ni kilema, hana mtu wa kumsaidia. Lakini watu wamekaa na watoto wao, wana maisha, lakini wapo kwenye mpango wa TASAF.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.